Au ninavyoishi na wewe na kustiri hapa na kusaidia kutokana na umaskini wa nyumbani kwenu, mnalala njaa, pumbavu wakubwa nyinyi, nawasaidia mpaka wazazi wako. Leo unanichukulia mimi mjinga mjinga, mbugira mbugira, si ndio?
Kuwa fupi,
Unaamua kunitesa hapa nje mimi.
maumivu
Mume wangu, yote yanatokana na nini hayo?
Usiniite mme wangu, narudi na kuonya tena kwa mara ya tatu.
ingawa nilikupenda kwa dhati kabisa, ahadi zako zilipotea kama upepo.
Oya, nitakupasua.
Nakumbuka sura yako, macho yako, nakumbuka
Shenzi wewe. Na natoka nikirudi, nakwambia hivi, nikirudi hutakiona cha mtema kuni wewe.
Lakini James, naomba unisikilize mara moja. Nilikuwa najisikia vibaya. Alafu nilikuwa
Alafu nini wewe? Alafu nini? Wewe kujisikia kwako vibaya, mimi inanusu nini? Mimi babako? Mimi babako au mimi mamako?
James,
Nakuuliza, mimi mamako? Hizo shida zako wapelekee wazazi wako huko, sio uniletee mimi hapa. Sijui unielewa? Ni marufuku. Ole wako uje urudie tena. Shenzi mkubwa.
nisamehe mume wangu.
Nini? Leo utalala nje.
Ah, mume wangu. James. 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 Lakini mume wangu, sasa mbona unaondoka? Jamani, nimwambie nina ujauzito.
Safari ya penzi letu imekuwa fupi sana, maumivu uliniacha, moyo haujatulia. Ingawa nilikupenda kwa dhati kabisa, ahadi zako zilipotea kama upepo.
We panya wewe.
Nakumbuka sura yako,
We panya wewe.
nakumbuka tabasamu.
Panya. Hivyo kumbe mshenzi eh? Panya wa kienyeji wewe. Kwa hiyo wewe unalala hapa nje. Unataka majirani mimi wanifikiria vipi?
Za asubuhi mume wangu.
Wewe, koma, koma. Nilishakukataza kuniita mume wangu. Mimi sio mume wako. Niambie za asubuhi rafiki yangu. Haya, kinachokufanya ulale hapa kitu gani?
Mume wangu, sijana umekataa nisiingie ndani.
Nimekufungia mlango. Wewe jana ulivyoniweka hapa zaidi ya masaa 3, ulikuwa unamaanisha nini? Sasa hayo ndio malipo yake. Kwa sababu huwezi mimi kuniweka hapa zaidi ya masaa 3 na kusubiri wewe. We nani? Kwani nyumba hii haulipi kodi, hauchangii chochote. Nyumba yangu unanipangia muda gani niingie, muda gani nitoke.
Lakini mume wangu, ni kosa gani kubwa ambayo nimeifanya mpaka nikalala nje mke wako? Hata una huruma na mimi hata kidogo.
Kosa lako ni jana kuniweka hapa zaidi ya masaa 3. Sasa hiyo ndio faida yake. Na nimekuamsha hapa ili ukae, sio ulale. Majirani wasije kaona mimi nakufanyia roho mbaya. Natoka mimi. Nitakufungulia kwa muda wangu nitakaporudi. Umenielewa?
Safari ya penzi letu imekuwa fupi sana, maumivu uliniacha, moyo haujatulia.
Huwezi amini, leo nimelala nje. Nilipofika nyumbani nikamkuta yupo mlangoni, ananisubiri mimi. Niliondoka na funguo. Nilivyorudi nyumbani nimekuta amekaa mlangoni ananisubiri mimi. Kakasirika sana. Kaniacha nimelala nje. Asubuhi alivyoamka kaniamsha na kuondoka na funguo. Hajaruhusu hata niingie ndani. Yule mwanaume ataniua. Hali yangu nilionayo hata sio nzuri. Na bado nang'atwa na mbu nje. Na hata ajali.
Hii ni changamoto kubwa sana. Yaani mume wako ana shida tena kubwa mno. Kwa ushauri wangu usimwambie kuhusu swala la mimba kwa sasa hivi, maana inaonekana hajali chochote kuhusu wewe kwa sasa. Mpaka pale utapoona amebadilika ndio utamwambia kuhusu hiyo mimba.
Lakini atabadilika mpaka lini? Kwa sababu kila siku hali inazidi kuwa tete kwangu. Unajua nazofika.
Kwa hilo hata sijui nikushauri nini, maana inaonekana mume wako ana gubu.
Ila yote kwa yote, hebu tuangalie mwisho wa siku itakuwaje.
Sawa, mimi nahitaji nikae kwako mpaka jioni, kwa sababu ameondoka hajaniachia chochote, hata sijala.
Sawa, hamna shida. Twende nyumbani tukapike, alafu tutaongea zaidi huko huko nyumbani.
Sawa.
Basi twende.
Kwa hiyo ndo umeamua kumfanyia yule mwanamke vile jamani. Una roho mbaya wewe.
Mimi sina mchezo kwenye maisha. Yaani sina mchezo na yule mwanamke. Hai. Kwanza yule alinikuta tu sijavuta zile bangi zangu za usiku. Yule alitakiwa alale pale nje hata wiki.
We.
Ili aipate fresh. Mwanamke gani king'ang'anizi hivyo jamani?
Yaani mwenyewe nashangaa jamani. Unajua yule mwanamke ni wa ajabu eh? Yaani nikianga, yaani katika hii dunia sijai kumuona mwanamke kama yule jamani. Au hana kwao yule. Amesuswa na wazazi wake. Ndio maana akung'ang'ania basi hana pa kwenda ukiona hivyo.
Si nilikwambia yule nilimuokota? Yule nilimuokota tu, alikuwa anahangaika hangaika hata kwa kulala hana, kwa kula hana, ndio nikamuhifadhi pale. Amekuwa king'ang'a king'ang'a.
Basi ndio maana mtoto wa watu. Ila cha kushauri mpenzi wangu, endelea kumfanyia hivyo hivyo, endelea kumfanyia vitimbi mpaka mwisho wa siku atachoka, ataondoka mwenyewe.
Nakwambia hivi, yule si kagoma talaka. Yule nitamfanyia vitimbi vya kila aina, vitimbi vya kila rangi. Yaani yule ataondoka mwenyewe, atasaenda mikono juu hivi kama afande. Ame hands up mwenyewe. Na nikiona namfanyia vitimbi vyote bado anaendelea kuning'ang'ania. Kuna daktari wangu mmoja nitaongea naye. Yule atachomwa sindano ya sumu. Unajua hivi vitu vipo sasa hivi eh? Vipo sasa hivi. Kuna sindano unamchoma anakufa baada ya wiki, kuna sindano unamchoma anakufa baada ya mwezi, na kuna sindano unamchoma anakufa baada ya mwaka.
We. We.
Mdogo mdogo tu anazofika anazofika.
Kwa hiyo unataka wewe afe lini? Mwaka, siku, mwezi?
Wiki. Tumchome ya wiki. Akifa siku moja watashtuka.
Kwani hamna hata ya masaa?
Ya masasa hiyo ipo, lakini sasa hiyo watajishtukia yule baada ya wiki moja. Yaani anateseka, anazofika, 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 anakufa mwenyewe. Hamna kesi, hamna ushahidi.
James una roho mbaya sana wewe.
Mimi tunakwambia, mimi si mambo yangu, mambo hayo, mambo yangu hayo, mambo yangu ya ujambazi hayo.
Ah, hapana jamani.
Mimi najua hizo sindano wanatumia sana sasa hivi kwa choma majambazi na waizi sugu wale wasumbufu.
Hivi mimi hautakuja kunifanyia kama mwanamke wako unavyomfanyia kweli?
Wewe jinsi ninavyokupenda. Kwanza wewe una sifa zote unazo. Nyashi unayo, uzuri unao, mtoto mweupe.
Hala.
Sasa yule mwenzio hata nyashi hana. Nyashi tu yenye hana, hata manyasi yenye hana. Sasa mwanamke gani huyo? Eh? Mwanamke akienda kama anarudi. Mwanamke mweusi ndani hatuonani. Yaani kuna muda paka napapasa hivi. Uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Yaani kama nimekuwa kipofu.
Mimi unanichekesha ujue. Unajua unanipa raha.
Yaani bora wewe ukiingia tukienda, yaani mimi nikiona wewe ndani. Haina haja ya kuwasha taa. Ndani tu kuna mwanga unaakisi wa. Ninapokupenda mimi. Yule tu ananiweka uzibe yule mwanamke.
Je. Aya mpenzi wangu mimi nasubiri. Si unajua tena ninavyokupenda.
Penda pia.
Kwa nini? Unajua mambo yako bwana.
Bwana mimi naishia hapa. Siwezi kukufikisha mpaka kwako.
Na mbona ni karibu sana hapa.
Hamna, si unajua kabisa umenyesha nyumbani na kazi lakini.
Sawa, asante sana shoga yangu.
Basi haina shida. Kama nilivyokuambia mamangu, usikate tamaa kabisa, pambania ndoa yako. Umesikia eh? Yaani usikubali kitu chochote kile kikufanye uwe mdhaifu. Pambania ndoa yako, shikilia ndoa yako. Umesikia mamangu?
Sawa shoga yangu, mimi nimekusikia. Siwezi kumwacha mume wangu. Maji nishavulia nguo, ni lazima niyaoge. Alafu mimi najua kila kitu kinaweza kikabadilika. Yes. Kwa hiyo naamini mwanaume wangu anaweza kabadilika.
Tunaweza tukawa sawa kama zamani. Unajua naumia sana Ana. Yaani ni tofauti kabisa na venye nilikuwa nimemzoea James. Amenibadilikia kiasi kwamba sijajua na matatizo gani. Kuna muda mpaka nahisi amerogwa hivi.
Unajua sio kila anayekaa kwenye ndoa kwamba haoni mambo anayofanya mwenza wake. Lakini ni uvumilivu sana. Wanavumilia. Kwa hiyo mimi naamini hata unaweza kuvumilia. Na sio kuvumilia tu, unaweza kumbadilisha mume wako. Kwa hiyo usio na stress sana. Unaweza ukambadilisha na akabadilika. Hakuna lenye mwanzo lisiokuwa na mwisho. Umesikia? Na kitu kingine, usio na stress sana kwa sababu una kiumbe. Hicho kiumbe ndio nguzo yako.
Nimekuelewa shoga yangu. Na Mungu akubariki kwa sababu unaona amenipatia mtu sahihi sana kwenye maisha yangu. Unanishauri vizuri. Najipa imani itakuwa sawa.
Hakika nitabaki kwa upande wako siku zote na kuelewa kama mwanamke mwenzangu.
Asante sana Ana.
Basi poa, mimi ngoja nirudi nyumbani. Si nimekwambia kabisa bado na kazi sijamalizia.
Wasalimie huko nilikotoka.
Na ufike nyumbani sasa. Usichelewe uone utapigwa.
Hamna bwana, ndo naenda. Haya poa. Haya shoga.
Nakumbuka sura yako, macho yako, nakumbuka tabasamu. Sasa ni kumbukumbu tu.
Unajua Shemu, mi kuna wakati mgumu napitia mpaka nashindwa kuvumilia. Nimeona labda nikikwambia wewe kuna mzigo nitakuwa nimeutua. Mume wangu ananipitisha wakati mgumu sana na sijajua lengo lake ni nini. Unajua Shemu, mimi najua kwamba na wanawake wengine nje na anafanya dhahiri nione. Sijajua lengo lake ni nini kwangu.
Unajua shemeji leo, yani umekuja umeongea kiupole, yani umeongea kiasi kwamba mpaka nafsi inanisikitisha, nafsi imeniuma, nafsi imenifanya nimenyong'onyea. Kiukweli unasikitisha sana. Na mimi kiukweli najua sana mambo anayofanya yule bwana. Ila sasa unajua katika maisha wakati mwingine ukikaa sana na siri inakutafuna ndani kwa ndani. Hasa kama ikikutafuna ndani kwa ndani, mwisho wa siku unakuwa unaisha taratibu taratibu, baadaye unakuja kupata maradhi ya moyo.
Hivi James,
Naam mpenzi wangu.
ushawahi kuuliza kwa nini ukija kwangu unakuwa na furaha muda wote?
Kiukweli sijawahi kuwaza kitu kama hicho.
Hujawahi kujiuliza? Ni kwa sababu kila kitu kinachokuhusu wewe kuhusiana na mahusiano unakipata kwangu. Yaani ukija kwangu unapata kila kitu. Unakula kwa wakati, unaoga kwa wakati, unapewa mahaba kwa wakati. Lakini ukienda kwa yule mnuka mikojo unakuwa hauna amani.
Hilo mpenzi wangu unaloongea ni kweli. Ni kweli, na ndio maana muda mwingi napenda kuwa kwako. Kwa sababu vitu ninavyovipata hapa kiukweli kule hakuna hata kimoja ambacho nakipata.
Sasa kama ndo hivyo, kwa nini usimpe talaka? Maana naona kama ni mzigo kwako, hana faida yoyote.
Talaka?
Ndiyo talaka. Sasa kama mtu jamani hakujali, hakuthamini kama mume wake, ana faida gani?
Unachokisema uko sahihi. Lakini unajua yule mtoto yule ni mtoto wa kimaskini sana yule. Kwa hiyo naona kama nikimwachaacha pale kidogo sometimes namuonea huruma ujue.
Unamuonea huruma yule ni ndugu yako, ni dada yako yule. Kusema labda mmetoka labda mkoa mmoja. Sasa kama James hutaki kumpa talaka yule mwanamke, basi achana na mimi.
Ushaanza.
Unajua watu wanaumwa moyo, sio kwamba inatokea tu eti ghafla pu mtu anaumwa ana moyo, ila inaanza taratibu taratibu, kwa sababu ya kuweka majambo moyoni. Majambo kama hayo inabidi useme ili ushirikiane na binadamu wenzio wajue wanakusaidiaje. Sasa wewe ulivyoamua leo ndo kusema, basi umeutakasa moyo wako. Na mimi naelewa kama ndugu yangu Matatu ana makando makando.
Na ukiachana na hilo shemeji, mimi Nimeamua tu kuwa muwazi kwako. Mimi nina ujauzito wake na naogopa kumwambia kwa sababu nipo hivi hajajua, bado ananitesa. Naogopa nikimwambia akijua, sijui ataniwekea nini ili nife. Kwa sababu naogopa kumwambia. Nikimwambia anaweza kaikataa na kaniumiza zaidi.
Ya, hii ni binadamu jamani. Sasa hapo si ndio wakati mzuri wa kufurahia tena hapo na familia, unakaa mwanamke wako anakatoa anakuletea katoto, unakuwa ukikaa unabembeleza namna hii namna hii namna hii. Sasa mtu jamani, kweli inakuja taarifa nzuri kama hiyo, mtoto tu amekubebea mimba, halafu unakuja unaleta pressure. Unajua sasa hivi shemeji, wewe hautakiwi kuwa na mawazo, hautakiwi kuwa na pressure, unatakiwa ukae una relax namna hii. Yaani ukikaa una relax namna hii, si ndio? Yaani namna hii. Sasa mtu anakupa jamani matatizo hayo mengine tena upo kwenye wakati huo, inakuwa haipendezi. Sasa shemeji, mimi kwanza nikuambie tu kitu kimoja, niko pamoja na wewe. Yaani haiwezekani kabisa nikuone unapitia wakati mgumu halafu mimi niko pamoja na wewe. Ikiwezekana huyo mtoto mimi nitampigania kwa hali yoyote, na lazima atakuwa, atazaliwa na atakuwa. Sasa wewe usiwe na shaka, mimi nitakusaidia kwa namna moja ama nyingine. Na hilo swala la yeye huyo matatu na upumbavu wake muache.
Ngoja niende shemeji, maana nikichelewa anza kaanza noma kule nyumbani.
Ni sawa. Sasa mimi leo umeona, kwanza nimefurahi umekuja nyumbani kwangu, na pia leo umeona nimetandika kamkeka hapo. Sasa leo nipo kwenye swala la kuzingatia afya. Unajua wakati mwingine huwa nikizurura na inyanyasa nafsi na afya. Sasa leo niko nazingatia afya, mimi sikutoi.
Sawa shemeji yangu,
Wewe sawa, nenda.
baki salama.
Mimi niko hapo nazingatia afya kidogo. Yaani unajua binadamu bwana wana matatizo. Yaani mtoto watu ni mzuri, mtoto watu mpole, anaamua tu anakuzalia. Halafu wewe matatu una matatizo gani? Unakaa unavimba vimba na matatu, unakuwa na mademu wa mjini. Wewe ni wa kijijini. Mambo ya mjini yanakuponza haya matatu. Tulia, ulee familia yako. He, jamani, yaani matatu anajisahau sana sana.
Ushaanza tena mambo yako hayo.
Sawa, unakuwa hauna msimamo James.
Mpenzi wangu, hilo swala ushawahi kunigusia. Na hilo swala linawezekana. Sema sasa yule mwanamke
Basi tuachane. Maana mtu wenyewe unaanza kufikiria, unafikiria nini sasa?
basi, haya basi. Basi.
Wakati ni kitu cha kutoa maamuzi.
Basi, basi, basi mamangu usikasirike, sawa?
Taki.
Mimi nitampa talaka.
Kweli.
Haki ya mama yangu na kuahidi, nampa talaka moja yule.
Moja tena. Mpe tatu kwa mkupuo bwana. Moja.
Kwa pamoja hapo hapo mfululizo.
Yaani akapumzika kwa kabisa.
Sawa.
Umekubali?
Mimi siwezi kugombana na wewe kisa kwa yule mwanamke. Kwanza nipe raha yoyote. Hana faida yoyote kwangu. Mapenzi yenyewe sipati kwa wakati. Kwanza sipati kabisa. Ajui. Sasa yani si enjoy, yani nipo tu, yani sifili chochote. Kwa hiyo bora tu nimpe hizo tatu, hamna shida, nitampa mimi, hamna shida.
Basi sawa. Haya maswala nataka mpenzi wangu kufanya haraka haraka.
Sawa, yani hivi umeniambia kichwa changu hapa kina lodi. Nafikiria nimpe wakati gani, saa gani na muda gani. Ila nitampa tu, yani kwanza muongee kitu cha maana sana. Kweli. Mimi mwenyewe nitapumzika na nitapata muda mzuri wa kuenjoy mimi na wewe.
Aya, alafu mpenzi wangu nikombe kitu. Mimi bwana nataka iPhone 16. Mimi iPhone 11 nishachoka baby jamani. Ka, imenichosha hivi.
Wewe tena. Wewe tena.
Cheki baby.
Wewe tena. Aya, sawa.
Kwa utanunulia.
Nitakununulia, nifanyaje tena? Nitapambana, mimi si mtoto wa kiume.
Basi nakupa mwezi huu.
Sio miwili.
Wewe mmoja.
Aya, sawa, nitajitahidi, nitauza hata suruali.
Sawa chofupi wangu.
Aya, ndio baba yako huyo. Nimekuambia sikuhitaji. Wewe sikuhitaji nimekwambia.
Lakini mimi nimefanya kosa
Hivi Shenzi wewe. Kila kwenda huko wewe wewe wewe.
James, mume wangu naomba.
Usiniite mume wangu. Usiniite mume wangu. Talaka nishakupa na nauli nishakupa. Unaning'ang'ania nini? Sikuhitaji.
James, usinifanyie hivyo mume wangu. Naenda wapi mimi? Sina ndugu yoyote.
Mwana, mimi siwezi kuishi na wewe. Mwanamke gani una mikosi? Mwanamke una balaa, mwanamke huna nyota, huna bahati. Kila siku humu ndani, yani nimekuwa vululu vululu, mambo yangu hayaendi kwa ajili yako. We nani bwana wewe? We nani?
Nirekebishe wapi mume wangu? Nirekebishe wapi leo unielewe?
Kamtafute mwanaume mwingine akurekebisha, lakini sio mimi. Usijue unaelewa? Mwanamke kupika hujui. Mapenzi yenyewe hujui. Yaani hata kifo cha mende kinakushinda. Wewe nakwambia hivi, mimi hapa kwangu sikuhitaji utoke.
Hapana mume wangu. James, naomba unistiri. Niambie nimekosea wapi mume wangu?
Nimesha kustiri sana, nimekustiri sana, nimekustiri vya kutosha. Tafuta mwanaume mwingine akustiri. Mwanamke gani wewe kwanza? Mwanamke mchafu, haujui kupika, haujui mapenzi. Yaani mpaka kifo cha mende chenyewe hujui. Mwanamke gani wewe?
Mume wangu. Nionee huruma basi. Nionee huruma mume wangu.
Pumbafu mmoja wewe. Wewe hujafundwa kwenu wewe, hujachezwa wewe. Sasa naondoka. Naondoka nisikukute hapa. Beba begi lako uende, nauli nishakupa.
Hapana mume wangu.
Nikirudi sikukute hapa.
James! James!
Nisipokute nikirudi hapa.
Safari ya penzi letu imekuwa fupi sana, maumivu uliniacha, moyo haujatulia. Ingawa nilikupenda kwa dhati kabisa, ahadi zako zilipotea kama upepo. Nakumbuka sura yako, macho yako, nakumbuka tabasamu. Sasa ni kumbukumbu tu, mapenzi hayapo tena. Safari ya penzi letu imekuwa fupi sana, maumivu uliniacha, moyo haujatulia.